Habari wapenzi watazamaji wa channel yetu, na leo tuende kuangalia somo linalosema mtu mwenye hila. Kwanza tufahamu maana hila. Hila ni hali ya ndani au ya moyoni mwa mtu ya kukusudia kutenda maovu au kuharibu maisha ya mtu. Mfano ni wa hila ni kuwa kufukuzisha kazi, kuharibu sifa njema ya mtu, kudhulumu, kuvunja uchumba au ndoa, kumtumia mtu kwa ajili ya maslahi ya mtu huyo binafsi na kadhalika. Okay, hizo ni hila ambazo mtu anaweza akazifanya dhidi ya mtu mwingine. Na mara nyingi mtu mwenye hila huvaa maski ya tabasamu au matendo mema ili kujifanya kuwa ana nia njema, ili huyo mtu anayefanyiwa hila basi asiweze kugutuka au kushtuka na kuingia mkenge. Sababu za mtu kumfanyia mtu mwingine hila ni chuki tu, wivu, hasira, visasi, tamaa, uroho wa fedha, madaraka na uroho mapenzi na kadhalika. Basi vitu gani ambavyo vinaweza kuashiria kwamba mtu fulani huyu amekuja kunifanyia hila au analengwa kunifanyia hila? Mtu ambaye anakuja kufanyia hila utamtambua tu kwa mambo yafuatayo. Kwanza, akiwa ni mtu ambaye anakuchukia live na baadaye kukuonyesha kuwa ana kama anakupenda hivi au anatabasamu na bashasha. Unaona? Vile vile ukiona unapigiwa simu na mtu ambaye hamjawasiliana kwa miaka mingi, na kitu cha kwanza kuuliza ni kwamba unafanya kazi wapi? Unaishi wapi? Au anakuuliza yani maendeleo yako binafsi au maisha yako binafsi, fahamu kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna hila ndani yake. Pamoja na hayo, lingine ni kwamba mtu akiwa anakuuliza mara kwa mara, mara kwa mara maendeleo yako, maisha yako binafsi, mara kwa mara, mara kwa mara, na hiyo pia ni kiashiria kwamba huyo mtu ana hila. Na mtu ambaye aliyekukataa wakati huna kitu, labda amekukataa kufanya nawe biashara, amekukataa kuwa nawe katika mapenzi, amekataa kuwa nawe katika urafiki wakati hauna kitu, lakini mara tu baada ya kuwa umefanikiwa, basi anatamani au anataka muwe pamoja. Huyo mtu kuna uwezekano mkubwa kwamba nyuma yake kuna hila. Mtu kutotaka uwasiliane naye au kuongea au yani kwamba mtu kutotaka uwasalimie au uongee na baadhi ya watu bila sababu ya msingi. Fulani usiongee naye, huyu usiongee naye, huyu usiwasiliane naye. Kuna uwezekano mkubwa hapo kuna hila. Kila unapokutana na mtu anaongea vibaya kuhusu watu wengine, anasema fulani mbea, fulani malaya, fulani hivi. Yani yeye haoni mazuri ya mtu, ni mabaya tu. Huyo mtu mwekee question mark. Mfanyakazi mwenzio aliyefanya kazi muda mrefu kulalamika kwamba kazi haina maslahi wakati anatarajia kustaafia katika kazi hiyo hiyo. Unaona? Sasa baada ya kuangalia viashiria vya hila kwa mtu, basi tuone jinsi ambavyo tunaweza kuepuka. Kwanza ni kuhakikisha kwamba tunamuomba Mungu, maana dunia ya sasa imejawa na watu wenye hila. Vile vile usiweke wazi mipango yako kwa mtu usiyemjua au mtu usiye na karibu naye, hata kama mpo ofisi moja. Mtu aliyekutenda hiana akirudi, tafakari mara nyingi swala la kumpa nafasi tena moyoni mwako. Kama una mahusiano ya muda mrefu na mtu, usimpe taarifa zako hata kama alikuwa rafiki. Epuka kila unachokifanya kukiweka katika mitandao ya kijamii. Unakuta mtu mwingine amefanyia engagement, ameposti, anaenda Kariakoo kununua nguo, anasema I'm going to Kariakoo to buy some clothes, pray for me. Unaona? Yani kila anachokifanya, I'm cooking, pray for me, I'm going somewhere, hivi na hivi. Hapana, sio kitu lazima uweke kwenye mitandao ya kijamii. Maisha yako personal yabaki personal. Unaona? Epuka ya ukaribu na mtu anayekusengenya au mtu ambaye anasengenya sengenya watu alafu akiwa na hao watu anawachekea na kujiona na kujifanya mzuri. Kaa mbali na anayekuletea taarifa mbaya za watu au habari zao binafsi hata kama ni nzuri.
Kukaa naye mbali, sio lazima ukatae kabisa kuongea naye, kwa sababu wakati mwingine hawa watu wa mbea, wasengenyaji wana mambo yao mazuri. Wewe cha kufanya unapoongea ongea naye, lakini moyoni mweke mbali. Physically mweke karibu, moyoni mweke mbali. Punguza idadi ya marafiki mzigo katika maisha yako. Marafiki wengine mzigo tu. Mwingine anakuja kupiga piga umbea, machawa hawa, ili machawa chawa ni neno tu la msimu. Lakini inamaanisha kwamba ni watu ambao wanakuja kujipendekeza ili kwamba wapate kitu. Wakati mwingine wanaita umbea ili wewe uweze kuwapa vitu. Kwa epuka mambo kama hayo. Epuka watu ambao lengo lao ni kuomba tu na sio na kutoa. Epuka watu ambao yani wewe utakuwa unajitoa sana kwao. Sasa watu kama hawa ukiacha kuwasaidia tayari wamekasirika, wanaweza kuletea mambo ya hila hila. Naamini ukizingatia hayo utakuwa kwa kiasi kikubwa umeepuka mitego mingi iliyofichwa katika hila. Binadamu siku hizi wana hila. Unaweza kuonyesha upendo, unawajali, unawahudumia, lakini kosea tu mara moja tayari ubaya unaanza. Kwa kama una ushuhuda wa jinsi ambavyo ulifanyiwa hila na mtu alionyesha na kupenda au ana uso wa tabasamu, tunaomba basi ucomment hapo chini. Lakini vile vile kama wewe mwingine ulitokea jaribio la kufanyiwa hila lakini uligundua hila mapema na ukaepuka, basi pia tunaomba usite kutujuza hapo chini kwenye comment ili tuweze kujifunza zaidi na kuelimishana. Hadi hapo ni mimi hapa mwandishi wako Msafara, pamoja sana. Usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe na kushare na watu wengine kama bado hujafanya hivyo. Chao.